Yaani hapa nilipo, nina furaha kama zote. Naenda kuonana na binti mrembo Kidawa. Yaani hapa nimependeza, nimevaa kijana kijana nini, nisionekane mzee mzee sana. Nikienda kuonana na yule binti, nikienda na cheki yake, atanifurahia sana. Najua hadi kunikumbatia atanikumbatia. Chezea pesa wewe. Pesa kitu kingine bwana. Yaani ukimtaka mtoto mrembo, mpe tu pesa uone. Yaani utapata mashamshami yote. Acha niende, nadhani atakuwa ameshafika eneo husika. Mambo mrembo wangu Kidawa, umependeza sana. Alafu inaelekea umewahi sana kufika eh? Nimekuchelewesha mami?
Mi niko poa Baba Jeni. Nimewahi tu kawaida, wala sijawahi sana na wala hujanichelewesha.
Aha, sawa. Acha basi tuketi, maana tunasimama hapa kila mtu anatushangaa. Wanakushangaa mrembo wangu ulivyopendeza. Hebu tukae kwenye meza bwana. Siuitikie bwana salamu yangu na kusifia umependeza, lakini umekaa kimya eh? Unajua umependeza sana mrembo wangu Kidawa.
Mi siwezi jua Baba Jeni kama nimependeza kiasi hicho, maana umenisifia sana. Kwa sababu mi nikijiandaa najiona tu kawaida, ila mtu mwingine ndo anaweza akaniona nimependeza ama la. Kwa hiyo asante kama nimependeza.
Hapo sawa, roho yangu imesuzika sasa. Maana mi sitaki nikuone una huzuni huzuni, nataka nikuone uko na furaha kabisa. Sasa leo nimekuja tuweze kula vizuri huko tulipo, tunywe vizuri, tupige story, si unajua tena. Alafu nikupatie ule mzigo nilokuwa nimekuambia, si ndio?
Hakuna shida Baba Jeni. Leo nimekuja kwa ajili yako tu. Kwa usiwe na shaka kabisa, tutaongea, tutapiga story na vingi vingi. Kwa hiyo wewe niambie tu unachotaka kuniambia.
Hapo sawa mrembo wangu Kidawa. Nafurahi sana nikikusikia unaongea hivyo, yaani nakuwa na amani moyoni sana. Sasa si unajua kwa sababu hii ni bahati ya pekee sana ambayo nimeipata. Sikutegemea kama ningeweza kwenda out na mrembo kama wewe. Unajua tena, yaani hapa nahisi kama niko dunia ingine ninapokuangalia macho yako. Ulivyo mrembo binti wewe. Yaani unaniweza kabisa wewe.
Baba Jeni, mi mbona nipo kawaida tu. Mi ni kama tu wasichana wengine. Mi najiona kawaida sana. Na kushangaa unavyoniambia mi mrembo kupita sijui wote, sijui nini. Mi nipo tu sawa.
Eti wewe upo kawaida? Hakuna kitu kama hiko. Yaani hakuna mrembo mwingine kama wewe ambaye mimi nishaimuona. Hakuna kabisa. Hata Mama Jeni mwenyewe haoni ndani eh? Yaani wewe umepitiliza, unajua, yaani wewe ni mrembo umekamilika kila kona, sekta zote. Ndio maana umenivutia sana eh? Si unajua tena, mimi sionioni watu wengine zaidi yako, nakuona wewe tu. Tangia ukiwa pale nyumbani kwangu, nilikuwa nakupenda sana eh? Na kuangalia tu sema, nikawa sina namna, nikupate namna gani.
Baba Jeni, acha uongo bwana. Mbona mi kule ndo kwanza nilikuwa kawaida, sijui hata kuvaa vizuri, nilikuwa nakatazwa kuvaa nguo nzuri. Nilikuwa tu navaa masketi yangu marefu marefu, magauni makubwa makubwa. Nilikuwa hata sipendezi. Sasa hivi tu niko huru ndio maana navaa hivi. Ila nilikuwa tu kawaida pia.
Mi najua huwezi kuamini maneno yangu, ila kuna siku utayaamini tu. Sasa wacha tuagize kinywaji, tusipige tu maneno huku makoo yanatukauka. Sasa utakunywa kinywaji gani eh? Mimi nitakunywa Castle. Wewe si unakunywa pombe pia eh? Agiza chochote unachojisikia. Mi nitakunywa tu Castle.
Mimi situmii pombe Baba Jeni, nitakunywa tu soda au juice. Kwa hiyo mhudumu akija niagizie tu soda, nitakunywa Sprite. Mi pombe hapana kwa kweli. Siipendi, ni kali sana na ni chungu mdomoni mwangu.
Hapana bwana, mrembo kama wewe unakunywaje soda eh? Kunywa vinywaji kama wine nini eh? Wine nzuri nzuri zipo, wine zile za kike zile.
Nzuri kwa ajili yenu, eh. Hata siku tukienda hotelini unakunywa unachojisikia ili tunapokuwa faragha mambo yaende vizuri. Si unajua tena, eh? Ukiwa bila kinywaji, pombe ikiwa haijaenda kichwani, utanionea onea aibu na mimi nitakuonea aibu. Kwa hiyo nitakufundisha kunywa, usijali.
Ni faragha gani tena unaongelea Baba Jeni? Kama nilivyokuambia, mimi pombe situmii, nitakunywa tu soda. Kama ni kutoka out, si tumeshatoka leo. Kwani tunahitaji kwenda sehemu nyingine tena siku nyingine? Hotelini kufanya nini Baba Jeni, eh? Si ulitaka tu tutoke out pamoja lakini, eh?
Kuhusu faragha najua umeshanielewa mrembo wangu Kidawa. Japo unaona aibu tu kunijibu. Usijali, tutaenda taratibu tu. Sitakuharakisha, tutakuwa tu taratibu taratibu mpaka utanizoea. Najua sababu hujanizoea bado, bado unaniita Baba Jeni. Mimi sitaki uniite tena Baba Jeni, niite Mr. Alex, sawa? Niite Mr. Alex. Hata ukikutana na mimi usiniambie shikamoo bwana. Niambie tu mambo, mambo Mr. Alex. Nitajisikia furaha sana, unajua bado sijazeeka kiivo bana.
Baba Jeni umenifurahisha sana.
Mbona unanicheka tena mrembo wangu, eh? Najua umenielewa ndio maana umeanza kunicheka. Usijali, ondoa shaka, mimi siwezi kukukasirikia bwana. Sasa tumeshakaa muda sasa. Acha nikuandikie hii cheki ya milioni 50 alafu utaenda kutoa benki, sawa? Tunaweza baada ya hapo tunaweza kuondoka. Nitakufikisha mpaka nyumbani kwako alafu na mimi ndo nitarudi kwangu.
Wow jamani, asante Baba Jeni. Nilikuwa siamini kabisa, nilidhani unanitania. Asante sana. Dada Jeni, nadhani tumejitahidi kununua mahitaji yote kwa ajili ya sherehe. Sidhani kama tutakuwa tumesahau kitu chochote, si ndio? Ndiyo Mama Jeni, kwenye ile listi nadhani tumenunua kila kitu. Sidhani kama kutakuwa kuna kitu tumesahau. Sidhani, naamini tutakuwa tumenunua vyote. Ila tukiwa tunaviandaa, tutakuwa tunakagua nini ambacho tumesahau na nini ambacho labda kinahitajika kuongezeka, si ndio eh? Ni kweli, acha basi nikavikague vizuri na cha usiku nisaidiane naye tuweze kujua kama tutakuwa tumesahau chochote. Maana tukishasahau itakuwa ni kazi tena kwenda kurudi rudi. Tujue kabisa na vitu gani ambavyo tumesahau na ambavyo vya kuongeza ili tuweze kwenda kuvinunua. Kuja basi niende huku jikoni na huyu binti akanisaidia. Sawa basi, fanya hivyo. Acha na mimi niwasiliane na yule fundi, nijue kama zile nguo amefikia wapi. Kama bado tujue, kama tayari Jeni aende kujaribisha, kama zina marekebisho pia tujue. Asante sana dada, yani usingekuwa hapa. Sijui hizi shughuli zote angezifanya nani. Yaani nahisi kichwa kingekuwa kishaniuma hapa, maana peke yangu ni kazi sana. Yaani nafurahi sana kwa kuwa ujio wako ulikuja kwa wakati mzuri sana. Asante dada yangu. Usijali mdogo wangu, nitafanya lolote kwa ajili yako. Si unajua tena ninavyokupenda jamani, eh? Nitaachaje kukusaidia sasa? Yaani katika siku zote, leo ni siku ya furaha sana kwangu. Nimepokea cheki ya milioni 50 jamani kwa mara ya kwanza. Yaani hata sijui nifanyie nini hizi hela. Kesho niwahi benki mapema nikazitoe. Mbona Kidawa hajanitafuta siku mbili hizi, eh? Isije ikawa kashapewa mshiko huu afu mimi hajaniambia da. Nitamind kinoma. Maana aliniambia na mimi atanikatia chochote. Ila sasa hivi naona amenikalia kimya da. Sijui nimfuate kule ofisini kwake, sijui nimfuate kwao au nimpigie simu. Ila hamna pesa lakini zinambadilisha mtu. Wanasemaga pata pesa ujue tabia ya mtu. Ila sidhani kama rafiki yangu Kidawa anaweza akanichunia namna hiyo kwa ajili ya pesa. Nahisi atakuwa tu busy busy. Nitamcheki jioni.